مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Rahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ameweza kutupa uhai pia na afya njema, tukaacha shughuli zetu tukafika hapa kwa jambo hili. Allah atulipe kwa hilo. Rehma na amani ziwe kwa mwalimu wetu na kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Allah warehemu marehemu wetu ambao waliko makaburini. Amin. Ndugu Waislamu na ndugu wana darasa wenzangu, kipindi tulichonacho ni kipindi cha mada. Mada ya leo nimeita jina kwamba Alqiswatu Ayubu alayhi salam, kisa cha Nabii Ayubu alayhi salam. Mada ya leo nimeipa jina Qiswatu Ayubu alayhi salam, kisa cha Nabii Ayubu, rehma na amani ziwe kwake. Nimeandaa mada ya kumzungumza mmoja kati ya manabii wa Allah. Nabii huyu anaitwa Ayubu alayhi salam. Ndani ya Qur'ani ameitwa Ayubu. Ndani pia ya vitabu vya kale pia vile vile ameitwa Ayubu alayhi salatu wasalam. Qur'ani sura ya 21 Anbiya aya 83 84, Allah amemtaja kwa jina la Ayubu. Lakini Qur'ani pia sura ya 38 aya 41 mpaka 43, Allah pia amemtaja Ayubu vile vile. Nabii Ayubu ni mmoja kati ya manabii 25 ambao Allah mtukufu amewataja ndani ya Qur'ani tukufu. Na katika mpango, katika ule mpangilio wa kutaja kwao, Nabii Ayubu ni wa 13 katika ule utaratibu wa kupangwa ndani ya Qur'ani ni wa 13 katika wale manabii 25. Nabii Ayubu ni wa 13. Nabii Ayubu alayhi salam, wanazuoni wa Kiislamu wamemwita Aba Sabru, yani ni baba wa kusubiri, ni baba wa subira, kulingana na yale ambayo yaliyompata. Huwa Ayubu ibn Muswi ibn Razahi ibn Iswi ibn Ishaqa ibn Ibrahim alayhi salam. Nabii Ayubu familia, yani nasabu yake inakwenda mpaka kwa Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam, kwamba alikuwa ni babu na babu wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ni katika kizazi kitukufu kabisa ambacho alichotoka Nabii Ayubu, ni katika kizazi cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ayubu alayhi salatu wasalam alikuwa akiishi Sham. Na Sham kwa sasa ni nchi ya Syria. Kwa sasa inaitwa nchi ya Syria, lakini miaka ile alikuwa inaitwa Sham. Lakini baba yake Mzee Muswi alikuwa Mrumi, kwa maana alikuwa ni muhamiaji akitokea Rumi, kwa maana ya Italy, kwa maana ya Roma, akawa amehamia katika nchi ya Sham ambayo ni Syria sasa. Mama yake Umuhu bintu Lutwi alayhi salatu wasalam.
Mama yake na Ayubu ni binti ama ni mtoto wa Nabii Lutu alayhi salatu wasalam. Huyu Ayubu wakana rajulan aqilan nadhifan haliman hakima. Historia inamtaja Nabii Ayubu kwamba alikuwa ni mtu mwenye akili inayojitambua, akawa ni mtu msafi wa moyo na mavazi yake, alikuwa ni mtu mpole, mtu mwenye hekima sana. Wakana abuhu rajulan kathira almal, baba yake na Ayubu alikuwa tajiri katika ile nchi ya Sham. Ukiwataja matajiri basi utampata baba yake na Ayubu alayhi salatu wasalam. Yamliku mashia min alibili walbaqar walghanam walkhayli walbighal walhamir. Baba yake Ayubu kwa ni mtu ambaye tajiri mwenye kumiliki wanyama, mashamba, wanyama kama ng'ombe, kondoo, farasi, punda na kadha wa kadha. Walam yakun fi ardhi Sham al-ahad mithluhu fil ghina, kwenye nchi ya Sham kwa zama zake kulikuwa hakuna tajiri kama alivyokuwa baba yake na Ayubu mzee Isu, alikuwa tajiri. Falama mata, baba yake Ayubu alipofariki, intikala jamiu dhalika ila Ayubu alayhi salatu wasalam. Baada ya kufariki baba yake, ule utajiri wote wa mzee Isu alipewa Ibrahim kama mrithi wa mali ya baba yake, sababu alikuwa yuko peke yake. Fazawaja birahma binti Afraimu ibn Yusufu alayhi salatu wasalam. Nabii Ibrahim alioa mwanamke alikuwa akiitwa Rahma. Mke wa Ayubu aliitwa Rahma na alikuwa ni binti Afraimu binti Yusufu alayhi salatu wasalam. Alikuwa Rahma alikuwa ni binti ya Afraimu, Afraimu ambaye alikuwa ni mtoto wa Yusufu alayhi salatu wasalam. Utaona pande zote walizokuwa zimetokana na mitume. Yeye mwenyewe baba, yeye mwenyewe Ibrahim, yeye mwenyewe Ayubu, kizazi chake kinakwenda mpaka kwa Nabii Ibrahim. Mke wake Rahma, kizazi kinakwenda mpaka kwa Nabii Luti alayhi salatu wasalam. Warazakahu Allahu minha 12 batwina. Na Nabii Ibrahim alizaa na mkewe Rahma watoto 12. 12 fi kulli batn dhakara wa untha. Yani yule mama kila alipokuwa akijifungua alikuwa akijifungua mapacha. Kwa hiyo akijifungua mapacha mwanamke na mwanamume. Kwa maana alizaa zao sita, watoto 12, sita wa kiume na sita wa kike. Wa atwahu Allahu ta'ala min husni al-khalqi wa rafaqa ma lam yahlufu ahadu bitakdhibi wa inkari. Na Allah mtukufu alimpamba Nabii Yusuf, Nabii Ibrahim na Nabii Ayubu kwa tabia nzuri na kwa moyo mzuri. Wakana yatimu kal abu rahim, yani wale mayatima wa nchi yake walimuona Ayubu kama ni badala ya wazazi wao waliofariki. Yani wale mayatima wale walimuona Ayubu kama ni baba yao kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akiwasaidia kutokana na mali aliyokuwa nayo. Wal aramil kazauji shafiqi, lakini wale wanawake wajane walimuona Ayubu kama ni badala ya mume wao, jinsi alivyokuwa akiwajali kwa matumizi, mambo kadha wa kadha. Wadhaafau kal akhi alwadudi, lakini wageni walikuwa wanaingia katika nchi ya Sham walimuona Ayubu kama ndugu yao kwa alivyokuwa anawathamini. Wakana yaamuru wakalaahu wa amanahu, na alikuwa ni mtu mwenye uaminifu, ni mtu mpole sana kutokana na tabia ambayo alikuwa nayo. Na alikuwa anasema Ayubu, ilahi hadhihi atwayaka liibadatika fi sijini ad-dunya, ewe Allah, hii mali uliompa mja wako Ayubu ni kama mfano wa gereza la duniani, kwamba hii mali ambayo ewe Allah, hii mali ambayo uliompa mja wako Ayubu ni kama mfano wa gereza duniani, kwamba ana wasiwasi kwa mali ile namna gani atakavyoitumia katika maisha hapa duniani. Kwa hiyo ile mali aitumie kwa kuitoa sadaka ili iendane na matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati akiyafanya hayo, fahasadahu Ibilisi, basi Ibilisi alimhusudu. Yani Ibilisi alimwonea wivu kwamba huyu Ayubu ana mali, ana watoto, ana mke, bado anasali, na katika nchi yake ile amejenga msikiti, watu wanasali mle ndani. Huyu Ayubu kwa Mola wake ni mtu mwema sana. Akamhusudu, nifanyeje ili niweze kumwangusha ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumchukia kutokana na mabaya ambayo atakuwa ameyafanya. Kwa hiyo Ibilisi ni kawaida yake, unapokuwa unafanya kheri mbalimbali, ni kazi ya Ibilisi kuanza kukutafuta ili aweze kukuharibia na kuyaangusha mema ambayo unayoyafanya. Ukiwa ni mtu msaliji, mtu wa sadaka, mtu mwenye kupenda watu, basi Ibilisi anakuonea wivu sana. Anatengeneza mbinu mbalimbali za kuweza kukuondoa kwenye utaratibu ambao ulionao. Unatoa sadaka, baada ya kutoa kwa sababu ya Allah, nia yako inakuwa ili ujionyeshe, tayari Ibilisi ameshakupata. Unatoa sadaka, moyo unasema hebu nitoe ili watu wanisifu, tayari Ibilisi ameshakupata. Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya kheri, kupitia kheri zako hizo tayari Ibilisi anakuonea wivu. Kwa hiyo haraka mara moja anapindua nia yako, badala ya thawabu unachuma dhambi, hata kama watu watakuona unafanya kheri. Kwa hiyo wakati Nabii Ayubu akiyafanya haya, Ibilisi lain anamuonea wivu, anatafakari afanye namna gani ili aweze kumuondoa Ayubu kwenye hayo anayofanya. Mayatima walimuona Ayubu kama ni badala ya baba. Wajane walimuona Ayubu kama ni badala ya waume zao waliofariki. Wageni ambao waliingia pale Sham walimuona Ayubu kama ni kaka yao, ndugu yao, jinsi ambavyo alivyokuwa akiwafadhili. Sasa kwa neema hizo alikuwa akizifanya Ayubu, Ibilisi anamuonea wivu. Akawa anasema Ibilisi, ina Ayuba kad dhahaba bidunya wal akhirah, Ayubu amemiliki dunia na akhira, yani dunia ni yake, akhira pia ni ya kwake, sababu duniani anafanya kheri, akhira pia Allah mtukufu anamwandalia kheri vile vile. Warada an yufsida alaihi, akataka amuharibie moja kati ya nyumba mbili, ama amuharibie akhira ili yeye apate tu dunia peke yake, yani duniani asifiwe sana, lakini akhira awe hana cha kwake. Wakana Ibilisi alaihi lain ila dhalika zaman yasudu ila samai sabia, na miaka hiyo mashetani walikuwa wana uwezo wa kupanda mpaka mbinguni na wanakwenda kupata habari za huko juu. Hii nafasi ilifungwa baada ya kutumwa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ndipo nafasi ilifungwa na Qur'ani inaeleza hivyo. Sasa kipindi hicho ambacho mashetani wanakwenda kule juu, naye pia alikuwa ni miongoni mwa kwenda kule juu. Katika safari zake za kwenda kule juu, siku moja Allah akamuuliza Ayubu, vipi unasemaje kuhusu mja wangu Ayubu kule duniani, unasemaje? Ibilisi akamwambia Allah Ilahi, akamwambia inna Ayuba yaabuduka lianaka atoitahu sata fi dunya wal afya, kwamba Mwenyezi Mungu, Ayubu bana kwa dunia anakubuli kwa sababu umempa mali, kwa sababu umempa mali, umempa watoto, ana nguvu, ndio maana anakuabudu. Lakini kama angekuwa ni lofa, akawa hana watoto, akawa mgonjwa, asingekuabudu. Angalia vitu hivyo ambavyo Ibilisi anavyomwambia Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba Ayubu anakuabudu kwa sababu ana mali, ndio maana anakuabudu, na ni kweli mali alikuwa nayo. Cha pili, anakuabudu kwa sababu Ayubu ana familia, hata akiyumba familia yake inamwamsha, kwa hiyo hana mawazo. Lakini Ayubu pia anakuabudu kwa sababu katika mali alizonazo ni pamoja na mashamba, mifugo na kadhalika. Ndio maana Ayubu anakuabudu. Walaula dhalika lam yaabuduka, na kama ingekuwa sio mali alionayo na familia alionayo asiyekuabudu. Mbona wengi kwa dunia hawakuabudu ambao hawana mali? Ayubu, Ibilisi analenga uchumi wa Ayubu alayhi salatu wasalam. Analenga uchumi wake, analenga uchumi kwamba Allah anakuabudu yule bwana kwa sababu umempa mali. Inawezekana isingekuwa hivyo basi asingekuabudu. Basi Allah mtukufu akamwambia, kwa hiyo unasemaje? Basi mimi naomba unipe nafasi, naomba unipe nafasi niende nikatie misukosuko hivyo vitu alivyonavyo Ayubu, tuone kama kweli atakuabudu. Ewe Allah, nakuomba unipe nafasi nikaweke msukosuko kwenye mali yake, msukosuko kwenye familia yake, msukosuko kwenye afya yake. Kama Allah utaniruhusu maeneo matatu hayo, basi mimi niende duniani nikaweke misukosuko kwa Ayubu, tuone kama kweli atakuabudu sawa sawa. Allah mtukufu akamruhusu kwamba nenda, nenda, nenda kayafanya hayo uyatakayo. Ibilisi laini akarudi akawaita mabilisi wenzake, akawaambia, Allah mtukufu amenipa nafasi kama ile ambayo alionipa nafasi, kama nafasi alionipa wakati wa Adamu kule paradiso, kule peponi. Allah amenipa nafasi ili niende nikaweka misukosuko kwenye vitu ambavyo alivyonavyo Ayubu, kama ambavyo nilipewa nafasi kuweka misukosuko kwa Adamu na Hawa wakati wako peponi. Sasa nimepewa nafasi nyingine na kuombeni sasa mnisaidie. Ndugu wanadarasa wenzangu, hii ni nafasi ambayo Ibilisi anaipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpima Nabii Ayubu, namna gani Nabii Ayubu ambavyo atakavyoweza kumwabudu Mwenyezi Mungu mtukufu. Wakati huo Nabii Ayubu ni mtu mzima wa karibia miaka 50 katika umri wake. Ndugu, ni mtu mzima sana Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Basi siku ya siku ikafika, Ibilisi lain akaenda kwenye makonde, yani kwenye makonde, yani kwenye mashamba ya Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, mashamba ya mitende, mashamba ya mipunga, yani uchumi katika mashamba yake. Ukaja moto ukawa umechoma mashamba yote ya Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Mashamba yale, anasema watu walikuwa wakiona yani anga limejaa giza la moshi. Mashamba ya Nabii Ayubu yanateketea kwa moto. Baada ya mashamba kuungua, Ibilisi lain anakuja haraka kwa Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam, anamkuta Nabii Ayubu akiwa anasali. Nabii Ayubu yuko anasali, Ibilisi anafika kama vile kama dirishani ama mlangoni vile. Anamwambia, ya Ayub, inaka tabudu rabbuka. Ayubu, vipi unamwabudu Mola wako? Hebu toka utazame nje, Mola wako ameangamiza mashamba yako yote uliyokuwa nayo. Mji mzima wa Shamu umesimama unaangalia uharibifu katika mashamba yako. Mungu wako unayemwabudu amechoma mashamba yako yote yanaangamia. Ayubu wala kugeuka, alisali mpaka mwisho wa sala yake. Thumma qala, kisha akasema, alhamdulillahi alladhi a'tani thumma akhadha minni. Akasema Nabii Ayubu kumwambia Ibilisi, namshukuru Allah mtukufu ambaye yeye ndiye aliyenipa hayo mashamba na kisha ameyachukua. Huyu ndio Ayubu alayhi salatu wassalam.
حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.